Katika mpira kwanza, cha kwanza kabisa tuanze kuheshimu matokeo. Tunatambua kabisa mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Sisi leo juzi tumefungwa, leo tumefungwa. Yote kwa yote ni matokeo ya mpira. Tunayapokea kama yalivyo, kwa sababu mpira sio kama unakoroga sukari kwenye chai ndugu yangu kwamba itakolea pale pale. Hapana. Ni kitendo cha mchakato. Timu ukumbuke kuna ingizo jipya. Kikosi cha kwanza kuna takriban wachezaji 8. Kwa hiyo huwezi kupata ile chemistry kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane na matokeo ambayo tunayapata. Nikiwa na maana hivi, hata kama kikosi chetu sisi tunasema kwamba ni kipya, katika hizi mechi za kirafiki tusipende sana kutoa lawama.
Kutoa lawama.
Tutambue kwamba mpira ni mchezo ambao una matokeo haya matatu. Kama utayatambua hayo, hautoweza kumlaumu mtu yoyote. Na kabla ya kulaumu, tafakari katika kichwa chako, mpira ni nini?
Mpira ni nini?
Sawa brother?
Mashabiki wengi hawajui mpira ni nini.
Na ndio maana unakutana na hizo changamoto, wataanza kumrushia maneno, sijui mzungu, sijui nani, sijui nani. Sawa? Kwa upande wangu mzungu kweli ana changamoto, lakini haimaanishi mechi nne hizi nianze kumshambulia. Brother, mpira una matukio ya ajabu. Kama ni mfuatiliaji wa mpira, kwa mara ya kwanza Nixon anakuja hapa. Nixon alicheza almost mechi 5.
Nixon.
Nixon, Luis Nixon, sawa?
Nixon.
Ehe, hakupata chochote. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda na mabadiliko ya namba uwanjani, mwisho wa siku wakatambua huyu Nixon anatakiwa acheze zoni gani. Nixon akaanza kucheza winga. Baada ya kuanza kucheza winga, Nixon akawa na combination ya Chama. Nixon akawa ni mchezaji mzuri sana na mchezaji ambaye ameipa faida Simba kwa namna moja ama nyingine baada ya kumuuza.
Baada ya kumuuza.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tutoe subra kwa mzungu.
Tutoe subra kwa mzungu, lakini wakati tunampa subra na sisi kama sisi tupunguze zile lawama. Tumpe nafasi, tumpe mechi 5 za ligi, akiwa tukiona kwamba hatupi kile tunachokitaka, hatuna budi kusema kwamba kweli hapa tumepigwa.
Kwani wewe ukimwangalia mzungu vile anavyocheza uwanjani na zile lawama ambazo zinatoka kwa mashabiki, wewe unamuonaje?
Kwa mashabiki wasiokuwa na subira kwa uchezaji wake, kwa mimi kwa upande wangu kweli hajanishawishi sana, lakini kama kawaida nitasimamia msimamo wangu blaza, nampa nafasi kwanza ya kumuona mechi 5 mbeleni. Kwa mfano kuna nafasi amezipata, sawa. Kukosa zile nafasi ni jambo la kawaida kwa striker yote. Kwa mfano sasa hivi tunamuimba Mayele, si ndio? Lakini Mayele kuna nafasi za wazi alizikosa. For example, mechi na Prison alitengewa na Faisal Salum, sawa? Alikosa, sawa? Kwa hiyo katika mchezo wa mpira hayo matukio kutokea ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo blaza wa Tanzania, mashabiki wa Kitanzania tuwe na subra. Na pia nizungumzie, kuna kitu kimoja nimekisikia kuhusu marehemu Zakaria Hans Poppe. Kuhusu marehemu Zakaria Hans Poppe, kwanza Mwenyezi Mungu ailaze roho marehemu mahala pema peponi. Alikuwa ni mtu shupavu sana blaza. Katika swala zima la usajili, na kuja kumkumbuka tu katika swala zima la huyu Manzoki mimi hapa.
Manzoki.
Ila si kwa Aziz Ki. Si kwa Aziz Aziz Ki, sisi Simba tuna wachezaji wa kariba yake wengi.
Ki.
Sawa blaza. Aziz Ki anacheza namba 10. Sawa. Namba 10 tunavyomzungumzia, namba 10 ni creative. Sawa. Ukicheza almost mechi mbili, sawa, inatakiwa katika zile mechi mbili kama hujatoa hata assist moja, basi huo umescore. Huyo ni namba 10. Sawa. Aziz Ki sisi pale tuna Chama, tuna Okra, sawa. Hawa wachezaji wawili tu tunaokutajia ni wachezaji wa daraja la juu sana. Sawa. Kwa hiyo Ninaposikitika mimi ni kumkosa Manzoki. Sawa. Manzoki hapo mimi ndo naanza kumkumbuka nani marehemu, ila sio kwa Aziz Ki brother.
Kwa hiyo angekuwepo
Angekuwepo yule, kila kitu kingekuwa fresh. Na imani kuna watu kama Clatous Magoli anajaribu kuvaa vile viatu lakini Financial hayuko vizuri.
haviwezi. Kifedha.
Kifedha hana ule msuli wa kusema bwana mimi nitoe kile kilichopo mlichoweka mezani na mimi niongeze. Sawa. Walikuwa wanahitaji milioni 400. Milioni 400 blaza sio hela ndogo. Yule mchezaji amebakisha miezi miwili. Sawa. Kama amebakisha miezi miwili kusajili mchezaji kutoka Uganda kuja Tanzania wa daraja la Manzoki, sawa, na kuamini kwamba moja kwa moja anakuja kukupa alichokupa kule Uganda ni ngumu. Kwa hiyo kilichotakiwa apatikane mafia wa kuweza kumshawishi, sawa, aweze kutua, lakini imekuwa ni ngumu. Na yote kwa yote tunasema kisicho riziki hakiliki, sawa. Manzoki si riziki yetu, lakini nina imani kutokana na sisi ambao tunaofuatilia mpira tulioona mkataba wake, sawa, na Manzoki anaipenda Simba, Suni atakuwa ni mwana Simba.
Atakuwa Suni.
Ehe, Suni atakuwa ni mwana Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuwe wavumilivu, tuupende mpira, tuipende timu yetu brother. Sawa? Ni sawa na familia. Sawa? Kama kuna changamoto unazokutana nazo katika familia, kama kweli wewe ni mtu mwenye akili timamu, huwezi kuzitoa familia siri zako za ndani nje nini? Nje ya public ile tunasema, sawa? Kwa hiyo sisi wana Simba changamoto tunazokutana nazo inabidi tuzichukulie kama fundisho, tuzichukulie kama ni kichochezi cha msimu unaokuja katika dirisha la usajili. Tunapoingia sokoni, viongozi wanajua aha, kumbe juzi tulifanya hivi, tulifanya uzembe fulani, mwisho wa siku tukakosa kitu fulani. Kwa kweli niwaombe, niwasihi wana Simba wawe wavumilivu na imani mambo mazuri yatakuja.
Bwana, shukrani sana.
Fresh sana brother.
Nakwambia baadaye. Mbona kuna mchakato fulani.